Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, leo tena tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupitia chaneli yetu ya Sana TV, na alhamdulillah leo hii tutakwenda tena leo kuunganisha herufi ambazo tulizosoma tukiwa katika kuzichambua moja moja, lakini leo insha Allah tutaziandika katika umbile la kuziunganisha, na tutatumia pia herufi tatu ambazo zitaonesha ambazo namna gani ya kuzitamka katika njia ya kuzivuta, ama herufi za mada. Herufi za mada tutazidhihirisha hapa na katika kuandika, na insha Allah lengo letu lile lile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwezeshe uweze kuisoma Qur'ani wewe na mimi na wengine insha Allah. Kumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, ya kwamba Qur'ani itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni yenye kumuombea yule mwenye kuisoma. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kujifunza Qur'ani, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataisimamisha Qur'ani imuombee yule ambaye ameisoma hapa duniani. Kwa hiyo kujifunza Qur'ani ni sehemu kubwa na ni muhimu sana, na kila mmoja atie azma juu ya kujifunza Qur'ani. Inshallah tutaendelea na kipindi chetu cha leo ambacho ni cha kuunganisha herufi mbili, na tutaangalia namna gani ya kuziandika hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Tutaanza na herufi yetu ya alif kama tulivyoanza kusoma mwanzo. Hii herufi ukiweka fatha hapa ambayo inasomeka a, a kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia tukiondoa hiyo fatha ya kawaida tukiweka mada ambayo tunaandika kiurefu hivi, hii ina maana unavuta ile. Baada ya kusoma a, hii utasoma a, utaivuta. Na baada ya hapo tutaandika herufi inayofuata ambayo ni ba. Nadhani una kumbukumbu kule mwanzo ile herufi ilikuwa inatamkwa ba, na utaratibu wetu leo tunataka tuunge hapa. Tutaandika kwa rangi nyingine hii ni alif. Hii ni alif. Kwa hiyo hii itaungana na b na harfi hii ya ba itaungana na alifu, na hapa itasomwa ba ba. Baada ya kuwa hii ilisomwa ba, leo tutaisoma ba kwa sababu imeunganishwa na alifu. Kwa hiyo tutafuta hapa kukuonesha kwamba namna gani ya kuweza kuunganisha hizi herufi. Tunaunganisha hivi. Kwa hiyo hapo hiyo alifu imeungana na ba. Kwa hiyo hapa itatamkwa ba badali ya ba. Tutaandika herufi nyingine ambayo ni ta. Kama tunavyoiona hapo, ta ina nukta mbili juu, na baada ya hapo tutajalia kuweka alif. Hii alif ambayo tunataka tuiunge na ta. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tukisoma ta ta, lakini leo baada ya kuweka na alif iliyosimama, kwa hiyo tunasema ta. Baada ya ta inasomeka ta. Na namna ya kuunganisha kama hivi tunavyoona, moja kwa moja tunaunganisha na herufi ya Ya ta. Kwa hiyo hapa hizo tulizotia rangi nyekundu kuonesha kwamba ni herufi mbili, kuna ba na alif, kuna ta na alif. Hizi zinaungana, kwa hiyo inasomeka kwa mada ya kuvuta haraka mbili. Utavuta ba, ta, a, na hapa tutaandika herufi yetu ya tha ambayo mwanzo tulikuwa tukisoma tha, tha, lakini leo tutajaribu kuangalia namna ya kuunga tha. Tutaandika alifu, kwa hiyo hapo tutatamka tha baada ya tha. Mwanzo tulisema tha, lakini baada ya kuungana na alifu tunavuta tha badala ya kusema tha. Sasa hizi zote ni namna ya kwamba utakapoona katika Qur'ani basi ujue hizi herufi zitabadilika. Baada ya kuwa a itakuwa a, baada ya kuwa ba itakuwa ba, baada ya kuwa ta itakuwa ta, na baada ya kuwa tha itakuwa tha, kwa sababu ina herufi ya mada. Na herufi za mada tumesema ziko tatu, na vile vile tutaandika kwa mfano kama huo katika hii ni alif ambayo tutajalia tena dhamma, itakuwa u, kama tulivyosoma kule kipindi cha nyuma, tunasema pale ni u, u. Sasa tutaandika herufi ya mada ambayo ni wau, tutaitia sakna. Wau hapo ina sakna. Kwa hiyo hii ilikuwa alifu inasomeka u, lakini tukiunga na wau, hii alifu ni katika zile herufi sita ambazo haziungwi mbele. Kwa hiyo ndio maana tukuweza kuiunga hapa. Hii herufi haiungani na herufi nyingine kwa mbele. Hii alifu itaungwa na herufi nyingine kwa nyuma. Lakini leo hapa tunaangalia, tunaona kwamba alifu kwa sababu haiungwi mbele, tunaona wau imekuja kukaa peke yake hapa. Kwa hiyo hii tutaunganisha na katika kusoma tutasoma u, u ambayo ni herufi ya mada baada ya alifu wau. Herufi za mada ziko tatu, alifu, wau na ya. Kwa hiyo hapa tutasomeka u. Tukienda katika herufi inayofuata ambayo ni ba, tutaangalia hapo namna kuunganisha. Ba inakubali kuunganisha wau, kuunganisha herufi nyingine mbele yake. Kwa hiyo hapa tutaangalia namna gani ya kuunganisha. Tunaona hapa. Kwa hiyo hapo ba imekubali kuunganishwa kwa sababu ni katika herufi zinazokubali kuunganishwa mbele na nyuma. Kwa hiyo hapa tunasoma bu baada ya kwamba ilikuwa bu. Sasa hapa tunasoma bu kama ilivyo kwa sababu ya nini? Ya mada ambayo ni hii harufi ya mada ambayo ni wau. Lakini pia tutasoma herufi nyingine ta, tutaiandika hapa. Tunakumbuka ya kwamba hizi herufi ukizisoma zenyewe bila ya kuunganisha zinakuwa uzivuti. Kama hapa ilikuwa ni tu tu, lakini sasa tunakwenda kuunga na wau, tunaandika hapa. Kwa hiyo hapo utakuta ta imeungana na wau, kwa hiyo inasomeka tu tu, kama tunavyoona hapa zilivyoungana. Tunaandika herufi ya tha ambayo inatamkwa thu thu, lakini tunaenda kuunganisha na herufi ya wau, tunaandika wau mbele, tunaunganisha hivyo, kwa hiyo inakuwa thu thu thu. Kwa hiyo utasoma hapa u, bu, tu, thu. Na ukizifuta hizi herufi zilizounga mbele inakuwa thu. Ukifuta hii herufi iliyounga mbele inakuwa tu. Ukifuta hii herufi iliyounga mbele inakuwa bu. Ukifuta hii herufi iliyokuwa mbele ya alifu itakuwa u. Lakini ukiunganisha utaanza kusema u.
Unganisha na herufi ya mbele bu na herufi ya mbele tu, kwa utavuta haraka mbili. Huu ndio usomaji wa herufi zetu hizi, na tunamalizia herufi ya mwisho ambayo ya mada ni ye. Tunaandika hii alifu, tunaitia kasra, inakuwa i. Katika herufi ambazo haziungwi ni hiyo alif. Tumesema kwamba hii herufi haiungwi mbele, kwa hiyo hapo tunaikuta inakaa peke yake. Kwa hiyo tukisoma alifu ikiwa na kasra inakuwa i katika somo letu lililopita. Sasa hapa tunataka kuunga na yeye, tukisoma na yeye inakuwa i, baada ya kuwa i inakuwa i. Lakini pia tukiunga tena mbele b ambayo ni herufi ya ba inayofuata, tunajaribu kiunga hii ba, kama mnakumbuka tunaitia kasra inasomeka b, tukiitia kasra inasomeka b, lakini tukiunga na herufi ya ye ya, tunaiona ya hapa ilivyo peke yake inakuwa b, inakuwa b. Sasa hapa b tunaiunga na ye, inasomeka b, na utakuta zinavyoandikwa ndio hivi, unaunganisha b na ye. Kwa hiyo hapo kuna herufi mbili, b na ye, au b na ya iliyoungana. Kwa hiyo baada ya kusema b utasema b, baada ya kusoma b utasoma b. Lakini pia tunaandika herufi nyingine ya ta. Ta ina nukta mbili kama tunavyojua, tunaitia kasra inakuwa t. Lakini hapa mbele tunajaribu kuandika ye, ya kama ilivyo peke yake. Baada ya kuwa t itakuwa t, utavuta t. Na hapa tunajaribu kuangalia namna wewe kuandika, utaunganisha kati ya t na ye. Kwa hiyo itakuwa herufi mbili zilizoungana, herufi mbili zilizoungana. Kwa hiyo baada ya kusema t itakuwa t ambayo yeye tunaiona hapa. Herufi ya mwisho tunaandika tha ambayo tumesema ikiwa peke yake inakuwa thi. Thi ukitia kasri inakuwa thi. Thi. Lakini tunaunga na herufi ye kama tunavyoiona hapo, ye tunaitia sakna, ye inakuwa na sakna. Kwa hiyo badala ya kuwa thi inasomwa thi, na tunajaribu kuangalia namna gani ya kuunga, ukiunganisha na kuunganisha hivi. Kwa hiyo hapa ushaunga herufi mbili kati ya the na ye, na ye zimeungana. Kwa hiyo baada ya kuwa thi utasoma thi kwa kuvuta haraka mbili. Huu ndio utaratibu tuliokusudia kueleza namna gani ya kuunga hizo herufi. Na tulisema ya kwamba fatha alifu inakuwa almaftuhu ma qabla. Tunaandika mbele hapa alifu ni harfu ya mada na wau ni harfu ya mada. Kwa niziandike kwa upana kidogo uzione. Hizi ni herufi za mada ambazo tumezisoma leo hapa. Na ya, hizi herufi zinaitwa herufi za mada hizi. Lakini hii inatakiwa ina fatha harufu ya nyuma yake kabla hii. Lakini hii wau inatakiwa iwe na dhamma harufu ya nyuma yake kabla ya wau. Lakini hii ya inatakiwa iwe na kasra, harufu ya nyuma yake kabla ya yau, kama tulivyoona hapa. Hapa tumeona ya kwamba kasra iko chini na iliyofuata ni ya. Kasra iko chini iliyofuata ni ya. Kasra iko chini iliyofuata ni ya. Kasra iko chini iliyofuata ni ya. Kwa hiyo utasema E B T C. Lakini wau iliyofuata harufu ya mada kabla ya wau ni dhamma ambayo ni hii hapa. Kabla ya wau ni dhamma nyuma yake. Kwa hiyo utasema u ndio inaendana na wau. Bu, tu, thu. Thu. Hii alifu inaendana na fatha kama tunavyoona hapa. A fatha hii alifu inaendana na fatha, harufu ya mada inaendana na fatha. Kwa hiyo inatakiwa iwe na fatha kabla harufu inayofuata ya mada. Kwa hiyo tunaona hapa ba, ta, tha. Kwa Kwa hiyo huu ndio utaratibu namna gani ya kuweza kuunganisha herufi. Nafikiri ya kwamba kila mmoja itakuwa ameona vizuri namna ya kuweza kuunganisha herufi mbili. Hizi ni herufi mbili, b, bau na alifu, ba, tau na alifu, thau na alifu. Ukiangalia hapa hii alifu haiungani mbele, alifu inaungwa mbele, lakini huku alifu haiwezi kuiunga na kitu kingine kabla ni mbele yake. Lakini herufi ya alifu unaweza ukaiunga na herufi nyingine mbele yake kutoka nyuma. Hii alifu inaungwa kutoka nyuma, lakini alifu haiungwi kwenda mbele. Kama tunavyoona hapa, hii alifu imeungwa kutoka nyuma na herufi nyingine, lakini hapa hii alifu haikubali kuunga na herufi nyingine mbele. Kwa hiyo tunavyoona hapa alif, alif, alif. Lakini hapa pia wau unaweza ukaiunga mbele, kama tulivyoona b imeungana na wau mbele, tau imeungana na wau mbele, thau imeungana na wau mbele. Kwa hiyo a, ba, ta, tha, u, bu, tu, thu, i, b, t, thi. Kwa hiyo tumesoma herufi nne ambayo ni alifu, bau na tau na thau. Kwa hiyo tumezifanyia mfano katika herufi hizi tatu, lakini unaweza kuendelea wewe na herufi nyingine ambazo tayari unazijua. Ukitoka tha unaingia jim ambayo unasema ja, ukitoka jim unaingia ha, unasema kusema ha. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na utaratibu huu katika herufi nyingine zote zilizobaki. Inshallah, baada ya hayo kuyatanguliza kwenu, nafikiri tumefahamiana kwa mukhtasar. Inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuielewa Qur'ani, tuweze kujitahidi na kujihimiza katika hilo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.